Mama Lulu.
Ikombe. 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 Ikombe.
Mtabibu, mbona upo hapa na haujaondoka kati ulishaaga?
Nilikuwa nakusubiri wewe kiongozi wangu Dedan.
Sawa, nakusikiliza.
Chifu anaweza akapona.
Mtabibu, kwa hiyo umemwacha baba yangu aendelee kuteseka makusudi, si ndio?
Kiongozi wangu Dedan, sio rahisi kama tunavyofikiria, kwa sababu ugonjwa alionao chifu ulisababishwa na kafara. Hivyo hata kumtibia chifu kunahitajika sadaka.
Sadaka?
Ndio.
Unasema Figiri?
Mzee Mbwa, mbona hapa na ni mapema sana?
Kutokana na hali ya baba jana, imenilazimu mimi kuwahi leo ili nimjulie baba hali.
Ya. Ni sawa, niko ndani.
Sawa. Mtabibu, mbona hujampa heshima yake kaka?
Dedan, wananiita mganga Baisa, mganga wa waganga, na mimi ndo mganga wa kwanza kutokea Isangati. Huyu kaka yako Bantu hajaniona hapa na hajui kabisa kama upo na mimi hapa. Hivyo kaka yako hajaona chochote hapa, ila jambo la msingi zingatia, sadaka inayohitajika kwa ajili ya kumtibia chifu sio damu ya kuku, sio damu ya mbuzi, wala sio damu ya ng'ombe, ni damu ya binadamu. Na mtoto ambaye anatakiwa kutolewa sadaka hawe ametoka kwenye kiuno cha chifu.
Mtabibu.
Dedan!
Ujio wake na uondokaji wake huyu mi si upendi kweli. Sasa ananiacha mimi na maswali mengi kichwani.
Najua unajua kwamba wewe sio halali yao, ila wewe ni halali yao. Hivyo ni kuombe, unatakiwa kufanya maamuzi haraka sana.
Makambako, sihitaji unifuate. Natoka, nitarudi mwenyewe.
Sawa kiongozi wangu mtukufu wa kijiji cha Ikombe, natii amri yako. Figiri.
Mzee Mbwa. Makambako, mbona umemwacha kakangu anaondoka peke yake? Anakwenda wapi?
Amesema nimwache aende huko anakoenda, kisha atarejea.
Kapatwa na nini huyu? Makambako, hivi unavyomuona kaka Dedan yuko sawa kweli?
Yupo sawa, maana mara nyingi ananiaga anaondoka, kisha anarejea. Hivyo ondoa shaka binti chifu, atarejea akiwa salama tu.
Sawa, maadam ni mtu mzima atakuwa anajua nini anafanya.
Bila shaka naye anaelewa hivyo.
Nimefurahi kuona idhini yangu hapa.
Adela. Adela. We Adela. Njoo bwana. Njoo haraka.
Malulu.
Mimi nijua namfananisha shangazi bwana. Figiri.
Figili. Nzembwa. Ha? Kumbe mna mtoto mkubwa tu. Mkubwa tu jamani.
Tunaye.
Ndio anaitwa nani? Huyu anaitwa Mbaga.
Mbege, Mbege, Mbege. Mbege, Mbege shangazi.
Mimi siitwi majina ajabu ajabu namna hii. Mimi naitwa Buda.
Alafu wewe unajifanya Buda. Anaitwa Buda. Buda. Anaitwa Buda shangazi. Mke wangu ni msaulifu sana huyu shangazi. Alafu nawe unasauje jina la mtoto wako na wewe? Sasa chukua ngozi tukae pale. Shangazi apumzike mara moja.
Nani anayemfanyia hivi baba yangu? Na kwa nini afanye hivi? Lengo lake ni lipi? Mbona mtawala hana mabaya na mtu, kusema watu wanamchukia hivi?
Figili.
Mzee Mbwa,
Kaka, unazungumza na nani?
mimi
Nimekusikia muda mrefu sana ukiwa unaongea.
dada yangu, mimi mbona sijazungumza na mtu? Hakuna jambo la utofauti. Mimi wala hata sijajiongelesha.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba mimi saizi masikio yangu hayasikii vizuri? Kaka Dedan, umeshajisahau kwamba maumivu yako wewe ndo maumivu yangu mimi na furaha yako wewe ni furaha yangu mimi. Kuna kitu unanificha au umepata mdogo wako mwingine wa kumueleza mambo yako na sio mimi tena?
Yule binti ananichanganya sana na akili yangu haiishi kumwaza. Nilitamani awe wifi yako, Mpendane sana. Umeona sasa? Ndio maana nilikuwa sitaki kukwambia. Mimi naongea unanicheka. Ina maana unanikosea adabu hata mimi kaka yako?
Hapana. Wala hata sijakucheka kakaangu. Ila najaribu kufikiria. Kwa hiyo ina maana yule binti ndo kakufanya unakuwa na mawazo kiasi hicho. Eti unataka kunificha mpaka mimi mdogo wako. Lakini nilikwambia kaka, mimi nakujua wewe toka tuko wadogo. Na lile jicho ulilomtazama yule binti, kuna kitu nilikiona. Haya nilivyokufuata kukuuliza si ulinikatalia wewe. Muone kule. Mficha malazi kifo muumbua.
Ndio maana nilikuwa sitaki kukwambia. Mambo mengine ni mambo ya aibu mdogo wangu.
Vipi? Nikukutanishe naye?
Hapana. Mimi nilitamani uunge urafiki naye, umchunguze tabia zake, alafu wewe ndo utakuja kunipa jibu kwamba yule binti anafaa au nitafute binti mwingine.
Labda nikutoe wasiwasi kakaangu. Yule binti anaitwa Mayasa. Ni binti mpole sana hapa kijijini. Na sio mtu wa makundi. Natumai hata vile tulivyomkuta pale kuna sehemu alikuwa anaenda. Maana sio mtu wa kuzurura zurura wala kutoka ndani ovyo. Hivyo basi mimi nimekuelewa. Na maneno yako kwangu ni kama msumeno. Nimetii kakaangu.
Sawa.
We kabisa kabisa Kisogo we. Ngoja nikupe burudani kabisa we.
Naona umekuja na hiyo burudani, ngoja na mimi nikupe burudani. Unajua siku zote sisi tunatoaga burudani za ujumbe wa maneno. Si unajua sisi wajumbe huwa hatuwawi. Ila kuna watu hapa kijijini wanasema vibaya. Eti wanasema mimi na tabia za kike. Tuachane na huko. Juzi kati hapa Bantu aliitisha mkusanyiko wa wanaimaya. Akasema kwamba katika gala chifu mazao yamepungua kwa ukubwa sana. Sasa kila kaya inahitajika ipeleke mazao viloba vitatu vitatu. Sasa wewe Mwega Mwegale ulivyokuwa mkaidi, sidhani kama utapeleka mazao ingali ya kuwa kwenye ule mkusanyiko alioitisha mtoto wa chifu Bantu haukutokea. Unadhani utapeleka hayo mazao?
Kwa kukuangalia kabisa katika mamacho yangu yote kabisa, nikajua wewe ni mjanja hapa katika Ikombe we. Na nikajua kwa hizo taarifa zako labda umekuwa mjanja kabisa. Yaani wewe Bantu akishasema tu hivi, unapeleka kila kitu. Siku atakwambia kabisa njoo nikupige kiunjulu poyo poyo. Wewe utaenda kabisa wewe. Mimi siwezi nikapeleka katika mazao. Wakati huo mimi nina njaa kabisa hapa. Ilitakiwa yeye kama Bantu na uongozi wao kabisa, wao wanatusaidia sisi kutupatia mazao kabisa. Sio sisi tuwapelekee wenyewe we. Wazidi kunyokola. Mimi bora kabisa wakanikata kichwa changu kabisa we. Nikafa kabisa. Ila katika kufa nikafa kabisa we. Siwezi nikapeleka mimi.
Ewa, mimi ndo nilikuwa nataka hayo maneno nayataka, ili nikienda huko kupeleka kiloba changu cha mazao kwa chifu nipeleke kidogo na kaujumbe.
We kabisa Kisogo, na we kuna vitu vingine tunazungumza kabisa kama wanaume. Wewe unadhania kabisa ukipeleka hizi taarifa kwa Bantu akisema tu mimi kabisa nimesha joko la shingo we kabisa, na mimi ninapopenda viunjuru kabisa we. Bwana kabisa, acha bwana, usipeleke kabisa maneno hayo. Manake wewe haunaga kubwa wala dogo kabisa. Ukishaambiwa tu hapa kiutani utani tu unakuta limefika pale katika kwa chifu we.
Si unajua umeshanikuna kuna ko kuituliza koo yangu hichi. Si unajua mimi hichi sina. Kwa hiyo kama hichi sina, inabidi unitulize. Kwa kunituliza kwangu sasa, naomba unipe kiloba kimoja tu cha mazao.
Alafu unajua wewe kabisa kisogo wewe, acha kulegea legea hivyo kusema sijui ni kunwe kunwe kidogo. Angalia watakuja kukune kweli kabisa. Unakunwa kabisa wewe. Kwa hiyo unataka kabisa mimi nikupatie wewe kiroba kizima kabisa, na wale wakina Bantu nipeleke vitatu. Kwa jumla viwe vinne kabisa wewe. Hebu acha bwana mambo yako hayo kabisa wewe. Kisogo bwana wewe. Mimi ni rafiki yako kabisa kutoka za moyoni bwana. Hebu acha hayo mambo yako bwana wewe.
Ah, kwa unaonyesha ukaidi wako hadi kwangu. Sawa, sawa, sawa. Baki navyo, baki navyo. Mimi hapa nachukua hichi kiroba changu napeleka huko mazao, alafu nikifika kule naenda kusema ulivyoniambia vyote hapa.
Ah, basi wewe kabisa wewe usiende bwana. Usiende kabisa kusema bwana. Mimi nitakupatia kabisa. Lakini kiroba kabisa.
Ewa, yani kidogo tu ushalegea.
Usilegee kabisa we. Mimi ukilegea kabisa manake tu ukilembua lembua macho naweza nikakupiga mimi kiunjuru kabisa. Usilegee bwana. Inabidi ujikaze kabisa kama mwanaume wa za ukweli kabisa katika Ikombe we.
Japo kidogo tu.
We kabisa we. Yaani kabisa kakisogo kweli. Yaani kabisa kanalegea kabisa. Aka ni kama mwanaume za ukweli yako. Yaani kabisa eti mimi nalegea. We kabisa we. We kabisa. Nikija kuishiwa viunjuru kabisa siku moja nitakapaka mafuta nikanyokole we puyu puyu.
Figili,
Zembwa.
mfuga virasta, ni wajibu wako kujua kuwa swali ni jibu unalolifikiria na hofu ukaa kwenye kifua cha yule mtu anayetegemewa. Labda nikuulize kitu, yupi ni bora kati ya hawa wawili? Kukatwa vichwa tukiwa kimya au kukatwa vichwa tukiwa tunatetea haki zetu?
Gunju, unajua sikufikiria kabisa kwamba wewe ungeweza kuniuliza swali zuri kama hilo. Mimi nadhani tunapaswa kukatwa vichwa tukiwa tunapambania haki na tusikatwe vichwa tukiwa tumekaa kimya. Mimi nadhani hilo litakuwa jibu sahihi.
Vizuri, kama umejua hivyo, basi jua pia kuwa mtoto ni mtu mzima atakayekuwa na mtu mzima ni mtoto aliyekuwa.
Gunju, sasa hapo unanichanganya. Hebu tuende kwenye mada. Una maana gani?
Mtufudenge ni rafiki yenu na Mtufudenge amekatwa kichwa na Bantu. Hivi unachukuliaje hilo swala?
Kusema kweli, moja kati ya kifo ambacho kimenistaajabisha sana basi ni cha Mtufudenge. Yaani inafika mahali mpaka sielewi hata nifanye nini.
Hapo hapo, kama uelewi nini cha kufanya, basi cha kufanya ni sisi na baadhi ya wanakijiji watakao kuwa tayari kumfuata moja kwa moja Bantu ili tuweke mambo sawa.
Kwa Bantu. Gunju, ninachokijua mimi kwa sasa Bantu ni za mwamwa, na maanisha akili yake haipo sawa kabisa. Kwa kuwa shida ya Bantu ni hawa wageni wanaoingia kwenye hiki kijiji. Mimi nadhani mimi na wewe pamoja na hao wanakijiji ambao watakuwa pamoja na sisi, tumtafute yule mgeni ambaye hajapatikana, ndio alikuwa wa kwanza kuingia. Mimi nadhani tukimpata huyo mgeni ambaye wao wameshindwa kumpata, basi tutakuwa na nafasi hata ya kuzungumza na chochote na Bantu. Mimi nadhani tutazungumzia na swala letu la kuoa hata kama yeye bado hajaoa.
Vizuri, mtengeneza virasta Kilaka, umenifanya niamini kuwa wajinga sio wali wao. Mimi sina kipingamizi katika hilo. Nadhani tunaweza tukaungana tukalitenda.
Mimi nashukuru Gunju. Baadaye nadhani itakuwa vyema tukikutana hapa kwa ajili ya kuanza swala letu.
Sawa.
Kwa hiyo mwanangu ndo hivi.
Figiri.
Zembwa, wewe vipi? Mbona uko mbio mbio? Kuna nini?
Mama Lulu. Mama Lulu.
Mama Lulu?